As you can see guys, manze, nimekaribia mosque. This is the mosque I'm telling you about. Hii yote inafunikwa na maji. This whole area itakuwa imestokiwa na maji yote. Natafuta sasa kwa kuenda juu hii. Hii masaa ingine itakuwa hakuna mosque hapa. Eh? Eh. Eh. Ndo naenda huko the other side. So hizi manyumba zenye zote mnaona hapa, hizi mansions za ghorofa hizi zote, maji itakuwa imejaa huku. I'm telling you guys, believe it or not. Kutakuwa kuna kaa crazy. Crazy, crazy, total crazy. Watu wenye unahurumia, you can see hata kuna wengine mjengo zao bado zinaendelea. Yeah man. Tasema nini? Na kila kitu ni Mungu anajuanga reason. Some TV station haita cover this, so let me cover for you guys. Mjione. Mjione. Mjione, mjione, mjione. So apparently unaona kuna wengine wanajaribu kujenga huko juu kama that guy ako pale. But he would haita help, like it won't help totally. Itakuwa bado kumeflood. Kumeflood. Juu unaona kama maji imefika hapo leo. This is day one of mvua moja yenye ilinyesha usiku. Because hii inakuanga branch ya Athi River. So Athi River ndio imecause this problem, ikijaa maji inakuja huku. Hao washahama, washatoka huko, wameenda. So this is the other side guys. As you can see how crazy it is. This is how it is. It's crazy total. Hii huku kote maji itakuwa imejaa, and I will be here to show you how kutakuwa kunakaa. Those guys last time huko, unaona huko waliwatolewa na helicopters huko. Yeah. Hii maji yote hii. It's like hii ni kama 10 acres zimejaa maji. It's an ocean right now. It's crazy, it's crazy guys. Huko kote hii ni maji. So this is the other side. But sasa kuna wale wako huko juu. Wale maji unaona huko kuna ile nyumba ya white huko, maji itafika hapo. Ya hata mvua gani inyeshe, maji itafika hapo juu. Pako juu kiasi. Yeah man, so I'll be updating you in the next, let me say 24 hours after kumenyesha mvua ingine moja. You see how crazy this place is.
Watu wameshtuka bana.
Watu wameshtuka. Sasa wenye unaona hapa hivi, hao ni wa huko juu wanashindwa, hii maji itatufikia kweli ama haitatufikia. Yeah manze, so hii ndio situation ya huku. Unaweza ona hao wote ni watu hawa. Wako huku tu wamechill. Wanangojea wengine ndo wao wanakuja, wanashindwa hii maji itatufikia ama itatufikia. So neighbor yangu hapa hivi akikuja kukuomba kwa place ya kulala usimnyime. When your relatives call manzi, usianze kuambia unakuja kutusumbua. Hii ndio situation iko hii area. Yeah. So guys, this is it man. Hapa hivi kuko hivi, the area is crazy. Yeah man, so hapa hivi it's just like hii hata hakuna maji. Wacha mvua ingine moja mbili ikinyesha kama venye nimewaambia, nitawaonyesha venye kutakuwa. Yeah man. So guys, don't forget to subscribe on my YouTube channel at the PAULTALk TV. Yeah man, it's crazy. Joska inakuanga on record mpaka gava inajua. Ka ka kaboom.